Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Simba Sports Club ni moja ya klabu kubwa ambayo kwa sasa inafanya vizuri katika nchi ya Tanzania, bila kusahau bara la Afrika, kwa sababu tunaishuhudia klabu hiyo kwa sasa ni moja ya vilabu 8 bora ambavyo vimeweza kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine, Simba Sports Club ndiyo vinara wa Vodacom Premier League katika msimu huu wa mwaka 2020 2021. Kama unaikubali timu ya soka ya Simba Sports Club kwa jinsi ambavyo inafanya, gonga like hapo chini, kisha tuende sawa. Fahamu ndani ya kikosi cha wachezaji wa Simba Sports Club tunaona tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango kizuri, na kwa upande mwingine kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kuonyesha viwango vizuri ndani ya Simba Sports Club kutokana na changamoto ya kupata namba katika kikosi hiko. Sasa siku ya leo tutaenda kukuletea listi ya wachezaji 9 ambao mikataba yao itamalizika mwishoni mwa msimu huu, yani wamebakiza miezi miwili tu kisha mikataba yao kumalizika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kama Simba watawahitaji wachezaji hao, basi 9 watahitaji kukaa nao mezani na kuongea nao. Tunaona mmoja wa wachezaji ambao mpaka sasa wamekuwa gumzo ni Mohamed Hussein Tshabalala ambaye mkataba wake unakwenda kumalizika, lakini siku ya leo tutaenda kukuletea listi ya wachezaji wengine wengi ambao ndani ya kikosi cha Simba Sports Club watamaliza mkataba wakiwa ni wachezaji 9 ambao wamethibitika mikataba yao itamalizika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tukianza, mchezaji wa kwanza ni Jonas Gerard Mkude. Huyu ni kiungo mkabaji raia wa Tanzania. Ifahamike mkataba wake na Simba Sports Club unakwenda kumalizika mwishoni mwa msimu, na kama Simba watahitaji huduma ya Mkude basi watahitaji kumwongezea kandarasi mpya ya usajili. Lakini ukiachana na Jonas Mkude raia wa Tanzania, mchezaji mwingine ni Miraji Athmani Sheva Madenge. Ifahamike huyu ni winga mshambuliaji. Kwa upande wake yeye na Simba mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu, na tunaona mpaka sasa hajapata nafasi ya kucheza sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa upande mwingine huenda akatimka baada ya mkataba wake kuisha mwishoni mwa msimu huu. Ukiachana Miraji Athmani, mchezaji wa pili, mchezaji wa tatu ni Mzamiru Yasini. Mkata umeme huyu ni kiungo ambaye tunaona kwa sasa anatumika sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akiwa kama kiungo mkabaji. Basi kwa upande mwingine Mzamiru Yassin ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba wake utamalizika mwishoni mwa msimu huu. Ukiachana mchezaji huyo wa tatu Mzamiru Yassin, mchezaji wa nne ni Erasto Edward Nyoni. Erasto Edward Nyoni ni moja ya wachezaji wa Kitanzania anayecheza nafasi nyingi akiwa uwanjani. Kwa sasa tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao umri wao umekwenda kweli kweli. Kwa upande mwingine naye ni miongoni mwa wachezaji ambaye mkataba wake utamalizika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club mwishoni mwa msimu, lakini ujio wa kocha Didier Gomes Da Rosa tunaona anamtumia sana Erasto Nyoni, huenda akasaini tena mkataba mwingine wa kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba, lakini ni miongoni mwa wachezaji 9 ambao mkataba wake utamalizika mwishoni mwa msimu. Mchezaji mwingine ni beki kisiki Pascal Serge Wawa. Ifahamike Pascal Serge Wawa ni miongoni mwa wachezaji ambao alijiunga ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha la usajili katika miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Na kwa upande mwingine Pascal Wawa ni raia wa Ivory Coast na anacheza nafasi ya beki wa katikati. Kwa sasa ulinzi wa Simba Sports Club tunaona unaimarishwa na Pascal Wawa na Joash Onyango. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wana kibarua cha kumshawishi Pascal Wawa aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ukiachana na Pascal Wawa, mchezaji mwingine ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior JR. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni mmoja wa wachezaji ambao kwa sasa wamekuwa gumzo sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, akihusishwa vikali kusaini katika klabu ya soka ya Yanga, bila kusahau katika kusaini katika klabu ya Kaizer Chiefs ya South Africa na Mamelodi Sundowns. Meneja wake mwenyewe ameweza kuthibitisha taarifa hizo. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Tshabalala ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa huru mwishoni mwa msimu huu, ni miongoni mwa wachezaji 9. Ukiachana Mohamed Hussein Tshabalala anacheza fullback ya kushoto, mchezaji mwingine ni Francis Kachi Kahata. Tunaona kwa upande mwingine Francis Kachi Kahata ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasuasua kupata namba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ifahamike mkataba wake na Simba naye Mkenya huyu unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Na mchezaji mwingine Ambaye anakamilisha nafasi ya 8 ni Meddie Kagere. Meddie Kagere, Buffalo Striker, top scorer kwa sasa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na top scorer mara mbili mfululizo wa Vodacom Premier League. Mrwanda huyu Meddie Kagere, yeye na Simba mkataba wake unamalizika mwisho mwa msimu huu. Ukiachana na Meddie Kagere, mchezaji wa mwisho namba 9 raia wa Tanzania, huyu ni team captain John Bocco. Kwa upande wake naye ni miongoni mwa wachezaji 9 ambao mkataba wake unamalizika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, akiwa kwa sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri, akiwa ni mfungaji namba 2 katika kikosi cha Simba Sports Club. Basi ameweza kubeba mataji mengi akiwa kama captain wa Simba Sports Club, lakini naye ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu. Hiyo ndiyo listi ya wachezaji 9 ambao taarifa zao zimethibitishwa na vyombo vingi vya habari kwamba mikataba yao itamaliza, tukianza na Jonas Mkude, Miraji Asmani, Mzamiru Yasin, Erasto Nyoni, Pascal Wawa, Mohamed Hussein, Francis Kahata, Meddie Kagere na John Bocco. Dondosha maoni yako kwa upande wako, ni nani anayestahili kubaki katika kikosi hiko na ni nani anayestahili kuondoka? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.